Bwana Zuchu tena na Mange Kimambi wamekidimua upya kabisa, umeona bana, ikiwa ni siku kadhaa kama wiki mbili hivi, takriban wiki mbili I mean, wametoka kuzinguana Mange Kimambi pamoja na Zuchu, huku Mange Kimambi akimuongelea Diamond kuwa alilala au alifanya mapenzi na Gigy Money, wakati huo Zuchu akiwepo hapo hapo, kitu ambacho Zuchu alikataa kinaga ubaga, akasema siku hiyo alikuwa Bennett kabisa na Diamond Platnumz Chibudenga, na haikuwa hivyo ambavyo Mange Kimambi alisema. Umeona bana. Sasa majuzi kati hapa ikumbukwe ilikuwa ni birthday ya mama wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, mamake mzazi na Chibu Denga. Umeona bana, ambapo watu wengi sana wamemuishi, ikiwemo mzazi mwenza wa Diamond ambaye amezaa naye mtoto wa tatu kama sikosei, mwanamke toka 254 pale Kenya, so mwingine anaitwa Tanasha Mama J, umeona bana, Mama JR, Mama Junior, umeona bana, Mama JNR, iko hivyo. So Tanasha aliweza kumuishi Mama Dangote kwa kumletea keki na zawadi kibao, umeona bana, zikiwepo pesa na nini, maua, kitu ambacho kilimfanya Mama Dangote kufurahi zaidi au kufurahia zaidi kile kitendo cha Tanasha kumletea vile, akaamua kumposti na kumweka vitu mambo fulani hivi, yani akaamua kuingia mambo fulani hivi mazito ambayo nahisi kama yalimgusa Zuchu, na mashabiki walipoona hivyo waliweza kummention Zuchu moja kwa moja. Na kitu kibaya zaidi, kuna comment ambayo Mama Dangote alipini pale, umeona bana, alipini kwenye ile posti ambapo ndio ikazua taharuki, umeona bana. So Mange Kimambi kaweza kupita au kaweza kutembelea na huo upepo. So kuna shabiki mmoja ambaye alienda kwenye comment ya Zuchu akaweza kumwambia kwamba umemwona bwana wako na Tanasha Donna pale wavuvi, umeona bana, yani kwamba alikuwa anafanya mambo ya mahaba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. So shabiki akawa kama amemmention Zuchu, umeona bana. Shabiki anaitwa Precious, ni katika moja ya posti ya Zuchu aliamua kuonesha au kuangusha pale comment yake, umeona bana. So Zuchu akamreply kwa chini akaandika kwamba sio bwana wangu, mpenzi, mimi niko single kwa sasa hivi, nimemwacha awe free na anaweza kufanya kitu chochote ambacho anakitaka. Umeona bana, Zuchu kaweza kuandika hivyo, umeona bana. So Mange Kimambi akaamua kutembea na huo upepo wa kisulisuli, umeona bana. Mange Kimambi ameweza kuposti maneno fulani hivi mazito kwa kumention picha ya Diamond na picha ya Zuchu. Mange amesema kwamba eti uko single for win now. Si juzi tu ulikuwa unatetea penzi lenu kuwa wewe na Gigi you are good. Si ni wiki tu mbili zimepita toka ukeshe kwenye kamera ukidai ndo mwanaume pekee, dai ndo mwanaume pekee ulitembea naye. So huo usingo umeanza lini? Jana wewe sema tu kwamba relationship yako na huyu jamani kama umeme wa TANESCO linakuja na kuondoka anytime. Kubali tu kuwa unapigwa matukio, ila umemganda kama ruba, huna lolote, eti single nyoo. Akikutumia meseji kimeseji kimoja tu utaanza tena, ho amependa kifua, kifua chenyewe sasa. Ngoja nicheke mie. Zuchu king'ang'a, hayopo umejifunza kitu, you love them out the gate them. Ulimwibia best friend wako, mnaishi nyumba moja, ilibidi ujue tu na wewe lazima kalima ikurudie. Machozi ya Aria yanakutesa mwenzio mpaka ikabidi aache kazi cause she could not stand going to work and seeing you with him. Yote 9 ila 10 ile komenti aliyopini mama mtu lazima kiroho kikuume hadi utapike na bado utasema tu, yani bado hujasema mpaka useme. This time jitoe akili tena uvunje vitu vya mdogo wangu uone kazi. King'ang'anizi chako ndo uvunje vitu vya watu, acha mambo yako jamani. Umbea wa Tanasha na Dai bado naufuatilia, ila napata story fupi fupi, ndio maana nashindwa kuruka na hii habari. Kila anayesema kawaona hana picha wala video. Kweli Dai awe sehemu public ikosekane picha au video. So nipeni muda ili nikirudi niwape kitu cha uhakika cha 100%. Umeona bana, hayo ndo maneno ya Mange Kimambi ambayo ameamua kukinukisha kwenye post yake au kwenye ukurasa wake wa leo. Umeona bana, so Zuchu kashushuliwa tena na Mange. Sijajua kama Zuchu pia ataamua kuingia tena live kuchamba kujibu haya mashambulizi au vipi. Hii ni Mega TV Online, nilikuwa na kujuza kwa hii hapa habari ambayo ni Update mpya kabisa, na ikumbuke kwamba update mpya na habari zote ambazo zinakuwa kwenye headlines hapa hapa ndo mahala pake. Umeona bana, mimi naitwa Mr Update au msanuaji wa hapa hapa. Hakikisha umegusa hiyo button nyekundu au alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele ili habari zote ambazo tunakuwa tunakuwekea huo unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Umeona bana.